Fitness.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, bado tuko hapa katika uwanja wa shule ya Uhuru katika gym ya kocha wa kimataifa Super D. Ya huyu ni mmoja wa makocha katika hii gym ambaye vile vile naye alikuwa na machache ya kusema kuhusiana na mchezo wa boxing kama unavyoona. Eh bana, mambo vipi?
Namshukuru Mungu, mambo yako poa, naendelea vizuri.
Niambie mtemi wa jela. Harakati kama unavyoona sasa hivi tuna msiba mkubwa sana wa kusikitisha. Matokeo yetu ya mabondia wetu wa Tanzania yamefutwa katika mtandao wa BoxRec yote. Hali kama hii kusema kweli inatusikitisha sana, inatuhuzunisha sana, yani inaturudisha nyuma. Imekuwa kama vile boxing Tanzania haipo. Swala kama hili wewe kama wewe unasemaje?
Kwa kweli swala hili binafsi nimelipokea kwa masikitiko makubwa. Ukiangalia maboksa wengi sisi katika mchezo huu wa ngumi ni vijana ambao tumekimbia shule. Sasa tumeamini baada ya kukimbia shule tunakuja katika boxing kujiajiri, na ajira yetu inatokana na mikono yetu, jasho letu, ndo kazi yetu. Na ili tufike kule ambapo tunategemea kufika ni kuwa na matokeo mazuri, especially box rank kuwa vizuri. Sasa leo hii mtoto wa maskini, mtoto wa uswahilini, unapomwambia matokeo yako nothing, amepambana ndani ya miaka 5 6 kujitolea roho yake ulingoni, kumwaga jasho, kutokwa damu ndani ya miaka 5 6, unamwambia box record yake haiko sawa. Na ili binafsi kama mimi limelose hope, na pia naangalia mara mbili mbili, na shindwa kutoa lawama moja kwa moja kwa viongozi kwa sababu sijajua nini tatizo katika ngazi za juu, lakini viongozi katika ile ambao wanalisimamia basi waturudishie majibu kwa haraka kwamba nini tatizo haswa, sababu ambayo imepelekea leo hii mabondia hawazione boxing record zake, kwa sababu mwenyewe unaelewa jinsi tunavyochimbana, kiasi chenye cha pesa katika kutafuta hii box record tunachokipata ni kidogo. Kwa hiyo tunategemea box record ikae vizuri, tuende Ulaya tukafanye kazi. Sasa leo unaponiambia nani matokeo yamefutwa, bwana, umeipoteza ndoto yangu ambayo nilikuwa naiota kila siku kufika kule. Binafsi naona mabondia wangu wote kidogo sasa hivi hata ule morali wa kuamini kwamba mchezo wa ngumi kuna siku utafikisha pale, ila huenda network tunaweza tukatoa kama kuna kipindi nayo network ilicheza, baada ya muda fulani matokeo yalirudi kama kawaida na watu wakaanza kufanya kazi zao, ikaja ikasimama. Lakini sasa kwa hili lililotokea ni kubwa zaidi kwamba box record haipo kabisa. Kwa kweli hili sio zuri, lakini pia tunaangalia kama kuna uwezekano viongozi wenyewe kule juu, mimi nafikiri wanafahamiana na wanajuana. Kama kuna mkanganyiko wa wenyewe kwa wenyewe, ile sintofahamu, kwa sababu ujue madaraka kuna wakati yanalevya. Sasa watu wasichukulie madaraka kama ndo babu kubwa amemaliza. Wajue wao ni watetezi wa wanyonge, na wanyonge ndo sisi ambao tunaathirika na familia, ambao watoto wadogo au watoto vijana ambao wanapambania mchezo wa ngumi kupitia maisha yao, kukomboa maisha ya familia zao, kutegemea mchezo wa ngumi, na mchezo wa ngumi ni box record. Basi viongozi watupiganie. Lakini kama kuna kamchezo mchezo huko kusudi wapate madaraka na wamelewa madaraka, ili binafsi mimi mwenyewe nimechukia. Nafikiri tuna viongozi wengi ambao wanaweza kujitolea na wana uwezo mkubwa wa ili kulipigania. Sasa mpaka leo halijapatikana mwafaka, bado linanitia shaka. Unajua mimi sipendagi kunyosha moja kwa moja, kuna muda mwingine najaribu tu kuongea nusu kwa nusu, ila mkubwa hapangwi. Sasa kama mkubwa hapangwi, basi wajipange kukomboa jamii ambayo inategemea box record. Sijui wewe.
Asante sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi.